Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea na kisa chetu hiki pendwa, kisa ambacho sasa hivi kimekuwa ni gumzo katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kisa hichi kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 22. Lakini kabla hatujaendelea rasmi sehemu ya 22, kama kawaida yetu ni kukumbushe ndugu yangu ambaye wewe ni mgeni ndo kwanza unasikiliza kisa hiki leo, basi nakuomba baada ya kumaliza kusikiliza kisa hiki usisahau kusubscribe, kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo, lengo na madhumuni ili uwe wa kwanza kabisa pengine kitakapokuwa kinatumwa kisa hiki na vingine vingi ambavyo nawaahidi katika channel hii, mutafaidika, mutaburudika na mutaelimika kupitia visa na matukio mbalimbali ambayo tutayarusha hapa, visa vinavyohusu mambo ya majini, wachawi, vinavyohusu mambo ya uchumi, mambo ya kisiasa, mambo ya ndoa, lakini yale ambayo kwamba yatakuwa hayawezi kuleta bugdha na matatizo kwa mtu yoyote. Kwa hivyo tunakusihi endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata visa hivi vitakavyokuwa vinarushwa hapa. Asante kwa kuwa umefanya hivyo, lakini wewe bado ambaye hujafanya hivyo, jitahidi basi uweze kusubscribe. Wewe ambaye tayari umesha subscribe, endelea kukaa katika channel yako tukuletee vitu vizuri na vitamu kama hivi. Ama leo tupo katika sehemu ya 22. Kabla ya kufika sehemu ya 22 rasmi, tuangalie sehemu ya 21 nini kilitokea. Katika sehemu ya 21 tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha baada ya kuwa ameshatengenezwa vizuri na himaya ya Subiani kupitia Maimuna. Sasa waliporudi Chamanzi wakawa wamekwenda magengeni, wakawa sasa pale wamekaa. Yusuf anaanza kujisimulia simulia baadhi ya vitu na kujifanya kwamba yeye ni mjuzi sana. Lakini wakati huo huo waliamua kuondoka yeye na Nahir kuelekea katika himaya ya Ozonia baada ya kuletewa taarifa kwamba Ozi amevamia katika himaya yao, katika nyumba yao na kufanya fujo. Kwa hivyo sasa imekuwa ni Nahir na Yusuf wakaamua kwenda Ozonlea, yani Ozonia, kwenda kuangalia nini kilichosababisha wao mpaka kuvamiwa. Lakini walipofika pale walikamatwa na askari wa Ozonia. Baada ya kukamatwa wakavalishwa vitambaa vyeusi machoni mwao, wakawa wanapelekwa sehemu alipo Ozi binti Raz. Walipofika mbele ya Ozi, walipofunguliwa vitambaa wakajikuta wako mbele ya Ozi na Ozi akiwa anacheka sana. Nini kiliendelea sasa? Hebu tusonge mbele. Ozi alicheka sana na kusema, afadhali mmejileta wenyewe, maana nilikuwa nawaza nitawapata vipi. Mmejidai kwenda kwa Subiani, mkakutana na Maimuna wenu, mkapewa nguvu za ziada ili kupambana na Ozi. Mumesahau kuwa Ozi huwa hashindwi jambo kirahisi. Sasa leo mmeingia kwenye anga zangu, niwafanye nini? Nahir akasema, Ozi ndugu yangu, mbona unataka kutafuta matatizo yasiyo ya lazima? Kwa nini hupendi amani itawale? Shida yako hasa ni nini? Ozi akasema, unanichekesha sana Nahir. Ina maana leo hujui shida yangu nini? Haya, nitakwambia. Shida yangu mimi namtaka Yusuf awe mume wangu. Sasa chagua moja katika haya mawili. Aidha unipe Yusuf awe mume wangu nikuache huru, au ukatae nikuue wewe na nimchukue Yusuf wangu. Nahiri akasema, lakini mbona unamdhalilisha mfalme wako Malilo? Ina maana we hujui kwamba Malilo akisikia kuwa mpaka leo bado namtaka Yusuf, unadhani atajisikiaje? Ozi alionekana kuchukizwa sana na maneno ya Nahir. Alimtazama kwa hasira kisha akamzaba kibao na kumwambia, kaa kimya mpumbavu wewe, kwani lazima uongee? Unajua ulichokifanya kisha unaniambia upuuzi wako hapa? Yusuf alivyoona vile akapaniki, akamwambia, wewe Ozi mpuzi mmoja, unadiriki kumpiga kibao mke wangu mbele yangu? Mshenzi mmoja wewe. Ozi alimtazama Yusuf kisha akamwambia, na wewe una bahati kwa kuwa nakupenda tu. Sasa sio kumpiga kibao tu, leo namchinja kabisa, nawe huku unaona hakuna Nahir wala nani leo, hukumu yake ni kifo tu. Hakika amekifuata kifo chake yeye mwenyewe. Ozi akaamrisha aletewe jamvia maalum.
Wakati hayo yote yanajiri, ghafla akatokea yule mzee wa kikuhani mkuu wa Ozonia akiwa amepanda juu ya joka kubwa lenye vichwa saba. Kwa sauti ya juu akasema, Ozi, inatosha! Hebu niambie, kwa nini Nahir na Yusufu wametiwa mbaroni? Ozi akajibu, kabla hujauliza kwa nini wametiwa mbaroni, waulize wao kwanza kwa nini wako hapa, wamefikaje eneo hili? Hawa wamekuja kutuvamia, lengo wateketeze nchi yetu. Wanataka kuzijaribu nguvu walizopewa na Subiani wao. Kwa hiyo kabla hawajawahi kufanya hivyo tukio lao, tumewakamata. Sasa wewe tatizo lako ni nini? Ungependa kuona himaya yetu inaangamizwa? Kuhani akasema, Ozi, usinifanye mimi mjinga. Najua kila kitu, ni kwa nini wewe ulienda Chamanzi na ukashambulia raia wasio na hatia. Wewe unatafuta balaa. Najua ugomvi umeuanzisha wewe, na najua sababu ya Nahir na Yusuf kuwa hapa ni kutaka kujua lengo lako la kuwavamia na kukusisitiza amani. Najua hawana nia mbaya. Tafadhali, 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 naomba uwafungue tusisababishe matatizo na waitifaki wao wa Subiani, kwani hujui kuwa unaweza kusababisha vita endapo Subiani watapata taarifa hii? Ozi akajibu, sikiliza wewe mzee, mimi sijali wala siogopi chochote kuhusiana na hao Subiani na vita vyao. Wakati huo walinzi wa Nahir na Yusuf, baada ya tukio la Ozi kuivamia Chamanzi, walikimbia mbio kwenda katika nchi ya Nahiri, wakatoa taarifa dhidi ya kitendo cha Ozi, na moja kwa moja mzee Kais aliwasiliana na taifa la Subiani. Na hapo Maimuna Ababil aliandika barua kali kumwandikia Ozi na washirika wao wa ruhani kuwa ametoa masaa 24 Nahir na Yusuf waachiwe huru. Asipofanya hivyo ataanzisha vita ambayo haitokuwa na maamuzi. Mara moja maandalizi ya kivita yalianza ikiwa Nahir na Yusuf hawatoachiwa huru. Ozi alisoma ile barua kwa dharau. Askari wake takriban wote walimshauri Ozi awache huru, lakini yeye alikaidi. Kiukweli Ozi anajiamini sana. Akasema, nyinyi askari mnanishangaza sana. Ikiwa leo tumeandikiwa barua ya mikwara kidogo tu, askari wote mmeogopa. Hii ina faida gani ya himaya ya Ozonia kujiita na ina wanajeshi wakakamavu? Hili ni jaribio, lazima tukubaliane na chochote. Hatuwezi kushindwa kirahisi namna hii. Siwaachi huru, tuone kama kuna yeyote mwenye uwezo wa kuja kutuvamia hapa. Mimi ndiyo Ozi binti Raz, siogopi chochote. Ozi akatoa oda kuwa ulinzi uimarishwe kila kona, kikionekana kiumbe chochote ambacho hakieleweki eleweki basi kiuawe hapo hapo. Naye akasema, nasubiri muda mwafaka nimchinje Nahir hadharani. Baada ya masaa 24 kupita, himaya Nahir na Subiani wakaona kimya, hakuna majibu yoyote. Ndipo Maimuna akapokea amri kutoka kwa Mari bin Fatani kuwa apeleke Ozonia ishara ya vita kabla ya kuivamia rasmi. Usiku huo Maimuna akatuma ishara za ajabu kwenye anga zima la Ozone Layer. Walionekana nyoka warukao wametapakaa anga lote. Ishara hiyo haikuwa nzuri. Mara nyingi ikijitokeza katika anga lolote lile hutokea janga katika taifa hilo, na ghafla ikaanza kunyesha mvua ya damu. Kitendo hicho kilistua sana kiasi kwamba majini walianza kukusanyika na kuhoji kulikoni. Kuhani wa Ozonia alifafanua hali hiyo akasema, ndugu zangu wana himaya ya Ozonia, ishara hii ni ishara ya uwepo wa vita vikubwa vya kumwaga damu katika nchi yetu. Ozi akamwambia, we mzee, sasa ishara hizi zimeshaonekana, kwa nini usitumie utaalamu wako ukazuia vita hii kwa namna yoyote ile? Kuhani akajibu, kiukweli haiwezekani kuzuia vita hii kwa kuwa tumeshachelewa, ila njia pekee ya kuzuia vita isitokee ni kuachwa huru kwa Nahir na Yusuf, na baadaye malkia wetu mpendwa uende ukaombe radhi kwa nchi ya Nahir na himaya ya Subiani. Hakuna njia nyingine. Walipokuwa na tafakari hilo, ghafla ulikuja mungurumo wa radi ukapiga kwenye kasri la Horni. Walinzi wote waliokuwepo wakapoteza fahamu, na Ozi naye akazimia. Alipoamka akakuta Yusuf na Nahir wametoweka, na nusu ya kasri la Horni lilikuwa limebomoka, na kwa kishindo hicho Kuhani alikuja tena na kusisitiza juu ya Ozonia kuomba radhi kwa Subiani pamoja na Nahir. Shambulizi hilo la radi ni kitendo kilichotendwa na jeshi la siri la Subiani ambalo kazi yake kubwa ni kuokoa na kuangamiza ikibidi. Ozi alipoona hali ile, akawatuma vibwengo wake waende kwenye nchi ya Ruhani kutoa taarifa na kuomba nguvu ya ziada. Na hapo jeshi la Ruhani lilijiandaa kwa ajili ya vita na kuhamia ngome ya Ozonia ambao ni washirika wao. Sasa ulikuwa ni usiku wa manane. Katika nchi ya Ozonia kila jini alikuwa na wasiwasi kwamba huenda wakavamiwa wakati wote na nchi yao ikaingia katika tatizo kubwa sana. Hivyo hali ile iliwapa wasiwasi mkubwa sana. Nahir na Yusuf walipelekwa na kuhifadhiwa kwenye ngome kubwa ya Subiani. Walikuwa wamekwisha okolewa tayari, wakisubiri kauli ya mwisho ya mzee Kais ambaye kwa wakati huo alikuwa na kikao muhimu na Maimuna, kuhani wa Subiani, pamoja na Mari bin Fatan, mfalme wa Subiani, ambao kwa pamoja walikuwa wanaandaa mpango wa uvamizi. Maimuna alipopata taarifa ya Ruhani kwenda kupeleka nguvu Ozonia, ndipo alipotengeneza pigo lingine. Alienda katika jangwa la kijini la Wadi Arba. Kuna jangwa maalum linaitwa Wadi Arba. Akapiga mchanga kwa fimbo yake ya kichawi, kisha akasema, kwa pigo hili na watuma wadudu wangu na watuma askari wangu, mkavamie katika nchi ya Ruhani, mumng'ate kila jini aliyoko pale mpaka watakapotoa kafara. Alipopiga pigo hilo, anga zima la Ozonia na Ruhani lilijaa wadudu fulani hivi mfano wa mbu, lakini si mbu, wenyewe ni wakubwa zaidi ya mbu, na kuanza kuvamia kila nyumba. Kuhani wa Ozonia alijaribu kuzuia pigo hilo, lakini hakuweza. Hali ilikuwa mbaya sana, maana nchi nzima vilisikika vilio, hasa vya watoto wa kijini na wanawake na wazee. Majini wote kuanzia wale wenye maumbile ya nyoka, ndege, nge, walikuwa na garagara kwa maumivu na ugonjwa. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Ozonia, majini wengi sana walikufa na wengi walikuwa wagonjwa wakiwa wamedhoofu na kuanza kupoteza nguvu. Maana uking'atwa na wadudu hao mara jini, uking'atwa tu na wadudu hao mara jini aliyeng'atwa hutoa mwilini mwake mionzi mfano wa moshi wa bluu, kisha huanza kudhoofika na kubaki mifupa mitupu iliyokondeana, yani anabakia skeleton. Baadhi ya majini wa Ozonia walimfuata yule mzee wao kuhani mkuu na kumwomba afanye jambo. Majibu ya kuhani yalikuwa hivi: ni kweli mapigo haya ni makubwa sana, lakini kama ningetaka kuzuia au kupunguza ningeweza, ila nimeacha makusudi ili Ozi apate kujifunza kitu, awe na adabu mara nyingine. Majeshi haya siyo ya kuchezea, na Ozi anataka kutuingiza katika vita bila sababu za msingi. Hatuwezi kukubali kuhatarisha maisha yetu kwa sababu ya mapenzi. Hivyo basi, nimeamua kuruhusu matatizo haya tufikie ili Ozi apate kujifunza. Mapenzi yasifikie mahala yakatuangamiza sisi majini, hasa penzi lenyewe ni mapenzi ya wanadamu. Kwa hivyo nimefanya makusudi. Taarifa zile zikamfikia Ozi binti Raz. Ozi alikasirika sana kupokea taarifa ile. Nini alifanya baada ya hapo? Na kusihi ndugu yangu, endelea kusubscribe katika channel yako hii, channel pendwa, lakini pia usitoke hapa kwa sababu tuna mambo mengi mazuri yanakuja. Lakini kama una maoni yako na comment yako yoyote, dondosha hapo chini. Lakini waweza pia kutumia namba 0713205010 kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuhusu, yanayohusu dunia. Unataka kutushauri, unataka kutuelekeza kitu, basi tumia namba hiyo. Unataka kupongeza pia tumia namba hiyo ili tuweze kwenda sawa na kupeana moyo katika hili. Na washukuru wote kwa kuweza kujumuika nami, na sasa tufanye dua kama kawaida yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awali naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan.
Nashtaki dhoful hali biamradhi wa fukudani, takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yeyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, impalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Mwenyezi Mungu ataondoa matatizo yako. Tukutane tena katika episode nyingine. Asanteni na Mungu awabariki sana.